Friday briefing. Let's begin. Now, Lucy Nyira, a woman from Nakuru who was featured on KTN News after her husband burnt her using gasoline, has died.
Lucy succumbed to her injuries Friday morning while receiving treatment at the Nakuru Level 5 hospital following a domestic squabble with her husband, Bernard Kahira.
Timothy Otieno now reports.
Relatives and friends of Lucy cannot contain their grief. It's been a week of trauma for this family, culminating in the death of the mother of three, Lucy Nyira, who succumbed to her burn injuries at the Nakuru Level 5 hospital on Saturday. When Lucy's mother spoke to KTN News on Friday, she had expressed optimism that her daughter would pull through from the effects of a violent confrontation Lucy had had with her husband of many years.
Nataka akae huko jela. Si nilikuwa nataka kumuua, si unasikia amesema amemwagilia mafuta huko kwote, mwili yote alikuwa anataka akufe. Tafadhali yeye akae huku, hata kama asikie venye mtoto yangu anasikia.
Lucy, who was receiving treatment for severe burns, would narrate her ordeal at her hospital bed, pointing the finger of blame towards Bernard Kahira, the man she had shared a home with for more than 4 years.
Akanichapa, akanichapa. Mwishowe mafuta sijui ilikuwa wapi. Nikasikia tu mafuta imenimwagikia kwa macho. Akanimwagilia kwa macho. Sasa macho nikaona kama haioni tena. Sasa mimi kusema nduru na akaitwa na majirani huko, akafunga mlango na ndani.
Ameua mtoto wangu. Mtoto wangu ameua. Mtoto alikuwa mzima, hakuwa mgonjwa mahali. Mtu amemuua.
Hysteria and anger rocked the corridors of the Nakuru Level 5 hospital, with friends and relatives hoping that the wheels of justice would grind faster against Lucy's estranged husband.
Asiachiliwe, afungwe kabisa. Juu amefanya kitendo yenye hata sijawahi sema inaweza tufanyikia familia yetu. It's so painful cause saizi hata nasikia kama naweza mrukia pale juu natetemeka juu yake. Ametufanyia mambo yenye haiwezi katendewa familia ingine cause huyo mtu asitoke jela.
Bernard Kahira remains in police custody and will be arraigned in court to answer to charges of murder.